Kisukari ni mojawapo ya magonjwa yasiyoambukizwa yanayochangia aglabu vifo milioni 1.5 kila mwaka ulimwenguni. Na kadri mitindo ya maisha inaendelea kubadilika, huenda visa vya ugonjwa huu vikaongezeka. Tunapatana naye Hadija ambaye ameishi na kisukari kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Nilianzaga 2001 na sasa niko namba kwa sasa na endelea na kutumia madawa. Nilikuwa nimeanza na dawa za kumeza, nikarudi nikatolewa katika dawa za kumeza, nikawekwa katika shindano metformin, nini insulin. Ndio ningetumia dawa za kumeza metformin, nikawekwa katika insulin sasa.
Dalili za kwanza zilizompelekea Hadija kutafuta matibabu ni pamoja na uchovu, kuhisi mkojo kwa muda mrefu na kuhisi kiu mara kwa mara.
Nilianza kusikia dalili za mkojo kunitoka, yaani najisikia sina hamu ya kula, kila nikikaa nasikia mkojo unitoka, sijielewi.
Ili kudhibiti kisukari, inamlazimu kutumia insulini kila asubuhi na jioni. Aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari hutokea pale ambapo seli za mwili haziathiriki na insulini jinsi ipasavyo.
Sasa hizi ndizo dawa zangu ambapo zile nilipataga hospitali, na hii ndio ile dawa moja hujidungaga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na nikijidunga najidunga asubuhi saa 12 na jioni saa 12.
Japo anapokea huduma kwenye hospitali za umma, kuna wakati inamlazimu kununua dawa anazohitaji kwenye duka za dawa na kugharamikia zaidi ili kuokoa maisha yake.
Naipata huko kwa hospitali lakini mpaka ninunue, ambapo chemist tunaenda kununua, chemist iko juu kidogo. Chemist anatuuzia 550 na kuna ingine anatuuzia 650. Sasa ambapo hospitali wao anatuuzia na 300.
Kupokea usaidizi na msaada kutoka kwa familia kumemsaidia Hadija kuendelea kuishi maisha yake kama kawaida huku akizingatia masharti ya daktari na lishe bora.
First thing lazima kwanza ajikubali, alafu hizo vitu zingine zina follow, kwa sababu akifata diet ya itwaje ya diabetic, ye mwenyewe atakuwa tu sawa, because hakuna siku moja hata atakuwa na shida yoyote, kwa sababu diabetic wanafai kula chakula mingi, wanafaa kula kidogo kidogo.
Hii safari yangu imenisaidia tena sana, tena sana. Ingawaje dadangu mkubwa ndo msimamizi na yuko hapa, yeye huishi Nairobi, bado yeye ananishika mkono. Hajaniondokea. Hajaniondokea. Ajili nikimweleza dawa zimekwisha, ananiambia ni sawa, ngoja nitakutumia pesa ununue dawa.
Kwa wagonjwa wa kisukari kama Hadija, ombi lao kwa serikali na Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba serikali inapea kipaumbele magonjwa yasiyoambukizwa ili kuhakikisha kwamba wagonjwa hawa wanapokea matibabu na dawa wanazohitaji kila siku ili kuokoa maisha yao. Faith Ndeto, Undugu Afya.